Hivi alipokelewa kwa mtu, lakini alipoenda kushuhudia kwenye nyumba ya mtu akakuta, yani alipokuwa anaendelea kushuhudia akaona mme wa yule ndugu anaingia, wa yule mwanamke anaingia. Yule mwanaume alichukia sana, akajua ni mtu ambaye amekuja kutongoza mke wake, na kumbe hapana, amekuja kushuhudia. Akaona hii huduma bila kuoa itakuwa ni kazi sana, kwa sababu yule ndugu alimtimua sana. Baadaye akaingiza wazo la kwanza kuoa, akachumbia mwaka 2008 ndipo alipotafuta huyo binti. 2009 tarehe 11 mwezi wa 12 ndipo alipofanya send off Mbarikiwa. Nafikiri unamuona hapo.